Mapema wiki hii mahakama ya ICC mjini Hague ilimkuta na hatia kiongozi wa zamani wa waasi nchini Congo, Bosco Ntaganda, katika mashtaka ya jinai ya kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Mwandishi wetu Austere Malivika ametembelea kituo cha Jericho mjini Goma kuzungumza na baadhi ya vijana ambao waliwahi kuwa wanajeshi watoto. Tusikie taarifa yake.
Miongoni mwa makosa makuu aliyokutwa nayo Bosco Ntaganda, alikuwa akitumia watoto wadogo kama wapiganaji katika kundi lake la waasi. Katika kituo hiki cha Jericho mjini Goma, kinachosaidia kurejesha vijana katika maisha ya kawaida, wapiganaji watoto wa zamani wapongeza uamuzi wa mahakama ya ICC. Katambwe Shabani alikuwa mpiganaji mtoto katika kundi moja la waasi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ilikuwa mbaya, walikuwa wanafanya vitu ya mubaya, tulikuwa tunafanya vitu ya mubaya sana venye havistahili kufanyika kwa maisha ya binadamu.
Bunyere Florence anasema makundi ya waasi likiwemo la Ntaganda yaliharibu maisha ya wasichana kwa kuwatumia kama wapiganaji na watumwa wa ngono katika makundi yao.
Ntaganda anastahili kuhukumiwa sana. Ametumikisha wanawake katika ubakaji, kuwafanya waasi, waende tafuta mahabari juu wamuletee. Kabisa kumhukumu ni ya maana sana juu na wengine weko mupori batapima jirudia kwa sababu batasikia naye walimkondane.
Mmoja wa vijana waliopo katika kituo cha Jericho bado anaonyesha dalili za matokeo ya uovu uliofanywa na makundi ya waasi msituni.
Kuonyesha kusema wanitoshe magonjwa ya menorrhagie nilikuwa nishapata, ndio nilijifunza tena lakini vitu vyenye nilipitia kule mangambo ya pori ilikuwa vitu vya ajabu sana, kwa kamata wa mama, kuua, maana ilikuwa sasa vile kiwanja ya zambi, na niliona si vizuri, na nilifika huku nilitubu na kabisa, nilishukuru Mungu kwanza kuona gisi amenitoa kwanza mwele kiwanja, na nilitubu mbele za Mungu, sitaongezaka tena, kwa maana ni vitu vibaya.
Pascal Bakenga Safari ni mmoja wa viongozi wa shirika la Jericho. Anasema huenda hukumu dhidi ya ICC itakumbusha watu wengine kuwa nafasi ya watoto haipo katika mapigano bali ni katika masomo.
Katika kesi yake kulikuwa pia kuorozesha watoto kwenye makundi ya majeshi, na hiyo ni kitu kibaya sana katika ulimwengu wa leo, kuwaorozesha watoto ndani ya makundi ya majeshi, sababu nafasi yao si ndani ya hiyo makundi, lakini ni ndani ya jamii.
Ntaganda alikutwa na makosa 18 makubwa ikiwa ni pamoja na utumiaji wa watoto jeshini, ubakaji na mauaji. Alifanya uasi wake katika jimbo la Ituri ambako alipewa jina la Terminator. Baadaye Ntaganda aliongoza kundi la waasi la CNDP Kivu Kaskazini ambako katika maeneo ya Masisi na Rutshuru anashutumiwa na wananchi kuwaua watu kiholela.